Vipi kwa hapo?
I feel like hi.
Oh, safi sana.
Yeah.
Karibu sana Mu.
Asante.
Mu. Kwa nini ilikuwa Mu? Hii Mu maana yake ni
Ni kifupi cha real name yangu. Yeah, mimi naitwa Muna.
Muna.
Yeah.
Sure.
Yeah. No, jina langu kabisa.
Sure.
Majina yangu matatu.
Mu.
Maimuna Hussein Ismail. So nikaamua nifupishe pale niite Mu. Na zile kodi 288 ni tarehe na mwezi ambao kuna tukio hapo nyuma liliwahi kunikuta, so ni unforgettable.
Okay.
Oh, yes.
Sasa Muna bwana amekutana na Muna.
Max.
Ye Max Muna akakutana na official Muna.
Yeah. Ni just nickname.
Umeweka kama nickname.
Yeah, that's why nimeandika pale MWH.
Okay.
So ndo nickname yangu. Sipendi kutumia Muna au jina lote kama lote, like Swags.
Okay. Okay. Safi sana.
Thank you.
Umekuwa ukipenetrate sasa hivi kwenye vitu vikubwa, kwenye engo kubwa, kwenye tasnia yako ya udirector. Udirector ulianza lini?
Sijaanza muda mrefu sana, lakini nadhani nilipata, I mean, mimi kama mimi ni script and story writer. So huwa napenda kitu ambacho nikiandika kitendeke kama kilivyo. So nikaona ha, kumbe ninaweza nikawa writer then nikawa director mwenyewe, kwamba kile kitu ambacho nimekiandika ndo kiperformiwe hivyo.
Okay.
Na nadhani ma writer wengi wanapenda kile kitu ambacho kipo kwenye akili yake na ndo akione kwenye scene. So nifanyeje? Hem, ngoja ni direct mwenyewe.
Okay.
As yeah, hapo before ilikuwa naandika lakini nampa mtu mwingine afanye nini? A direct. So ikawa mikanganyiko mingi, mbona mimi nitamani hivi, nitamani hivi. Sometimes mimi huwa naandika hadi angle kwamba kamera itakuwa hivi, hadi shots naandika kwamba hapa itapigwa maybe shot hii, hapa shot hii, so hivyo. Nikaona bora niingie mwenyewe ili mambo yasiwe mengi sana.
Okay. Okay. Shout out to mwongozaji.
Thank yeah.
Okay. A to Z.
A to Z, like kama hivyo. Yeye ndo anaweza kuwa anamwambia cameraman kaa angle hii, kaa angle ile. Anaweza kuwa anamuelekeza msanii fanya hivi, hisia inayotakiwa hapo ni hivi, labda ni kulia, kuna kulia kwa aina nyingi, inabidi ulie hivi. Sometimes ninaweza nikaivaa ile scene mimi, usilie like lia ile yes, kuwa serious naivaa scene.
Yeah, kuwa serious kabisa.
So ni moja kati ya majukumu ya director.
Okay. Okay. Back in days nakumbuka moja kati ya title zako ulishi kusema kwamba kodi sio maarufu. Kodi ni kufika kwenye ndoto. Vipi, tumeshafika kwenye ndoto?
Yeah, mi nadhani nimefika kwa sababu niko naishi ndoto yangu. Issue sio lazima niwe maarufu sana, ila ile ndoto ambayo ninayo ikishakuwa inatendeka basi, no matter how itaenda viral vipi, lakini tayari nafanya, tayari na enjoy. Na mimi huwa naanza na passion. Tunasema inaanza passion then inafuata biashara.
Okay.
So kile kitu ambacho ni passion yangu ambapo nakifanya, yani I feel like wow, yani sio lazima niwe maarufu, ila nikitimiza kile ambacho kipo kwenye ndoto na feel sana.
Unachukua maarufu.
No, siuchukii, naupenda.
Situation gani ambayo hutosahau kutokana na umaarufu?
Like kutokana na umaarufu ambao niko nao. Situation ambayo sitakuja kuisahau. Ni zile situation ambazo huenda nakuwa siko poa na baba wa mtoto wangu, alafu na posti na watu wengi wanaona na inaenda viral, alafu baadaye tukipatana naanza kufeel like hapa nimefanyaje?
Hebu tunyoshee kwanza hapo kidogo. Baba mtoto wako unamzungumzia Nala.
Yeah, Nala Mzalendo.
Okay. Yaani ukikifanya hicho kitu Nala hatopenda, ama wewe kwa Nala kitu gani ambacho upendi?
Okay, kitu ambacho sipendi sana kutoka kwa Nala, ana tabia fulani ya upuuzi.
Oh.
Yeah, yani sio mpuuzi, sijamtukana, no, ila ana tabia fulani ya kupuuzia kitu. Unaweza ukamwambia baby let's do this and this and this, akamwambia sawa, then hafanyi.
Ah, okay.
Baby tufanye hivi na hivi, nafanya, hafanyi. Yani kile kitu huwa kinanipain. Sometimes unakutana na fursa unamwambia hey baby let's do this, yeah, anakwambia tu sawa, inanishusha.
Okay, mahusiano yenu sasa hivi yakoje na Nala?
Status ya mahusiano yetu kwa sasa for real haiko kama mwanzo, haiko poa kivile.
Kweli?
Yeah.
Nini shida?
Harakati tu za maisha.
Harakati za maisha.
Na kwenye mahusiano migongano ipo. Yeah. Na ndio maana sija display as before. Before ilikuwa kama hatuko sawa, kila mtu atajua hawako sawa. Yaani nitaposti maua meusi, vijembe vingi, lakini this time iko serious.
Vijembe vingi.
Na ndio maana ipo cool. Kwa
Kapo yenu mmebahatika kupata mtoto. Hongera sana.
Thank you.
Anatimiza yale ambayo tunayajua.
Yeah, anajitahidi.
Ajitahidi.
Yeah, anafanya, anapambana.
Okay.
Yaani sasa hivi anasema anapambana kweli. Nadhani mtoto amemuonyesha kwamba inabidi upambane kama hivi, kwa sababu hustling zake za before sio kama za sasa. Sasa hivi ameweka effort sana.
Okay. Ni mtoto wenu wangapi?
Aliye hai wa kwanza.
Oh.
Ila before tushawai bahatika kupata mimba, lakini unajua
Mimi sijui, mimi najua nini.
wana bla bla bla. Kwa sababu hata leo akija tu mtu akiuliza msanii anaye take over wa kike Mbeya kwenye music ni nani, wewe utamtaja nani?
Mimi.
Sikugombanishi.
Kwa sasa hivi tutarajie kitu gani kutoka kwa Mu? Mu ambaye ni writer script, lakini pia ana act mwenyewe. Jambo gani ambalo tutarajie sasa hivi?
Okay, kwa sasa watarajie tu makubwa mengi. Yaani so watarajie tu yatakuja, yani yapo mbele hapo. Huwa mimi sipendi kuongea sana. Huwa napenda kazi ndio huwa ziongee kinoma, kwa sababu ningekuwa ni mtu wa taizi sana, kuongea sana, ningekuwa nimesha display sana. Of course japo huwa yeye anaongea na nikifanya kitu kikubwa, mji utajua.
Sure.
Yaani nasema kabisa, oya, yani hakuna kama mimi. Napenda kujikubali kwa sababu watu siku hizi imekuwa ni ngumu kukupa maua. So huwa napenda kujipa maua, then mtu ndo angalie, uki appreciate it's okay, usipo appreciate mimi as long as mimi nimekubali, nime appreciate kitu ambacho nimeandika, nimekiona na feel.
It's okay. Fresh tu.
Kwa hiyo wategemee makubwa. Movie ni nyingi zinakuja, siwezi kukaa tu kwa sababu ni kitu ambacho nafanya kama ndoto, ni kitu nafanya kwenye passion. Siwezi kukata tamaa kiurahisi kwa sababu bado sijakiweka kibiashara.
Okay.
Kwa wategemee tu mengi makubwa.
Nice. Shout out to you. Kuna vitu bwana ambavyo pengine kina kukera kwa upande wa madirector wa kiume. Wa Mbeya wewe umefiti kwa kike fresh kinoma noma. Madirector wa kiume, kitu gani ambacho kinakuboa kwako?
Kinachoniboa kazi hatuzioni.
Sure.
Yeah, wanafanya sana kazi sana, wanatumia nguvu, wanatumia muda, wanatumia pesa, lakini kazi hatuoni. Yaani kuna madirector kimbea mbea, ukifanya naye kazi mzee kuipata utasubiri.
Ngumu sana.
Utasubiri.
Kweli.
Yeah, yaani utasubiri. Wengi ni kweli wanashoot sana. Yaani unaweza kupigia simu madirector watano sasa hivi, kila mtu niko set, niko set, niko set, ila kazi hazitoki.
That's
And I don't know why.
Urahisi huwa ni nini?
Nadhani arrangement pia kuna zile second guessing. Unajua, nadhani hata wewe tukija kwenye ubinadamu waga kuna vitu unatamani kufanya au unafanya ila kuendelea unashindwa. Yaani kuna kale ka kitu kwenye moyo kana kukatisha tamaa.
Kanatisha tamaa.
Sometimes watu wanafanya kwa sababu ya miemko. Ana miemko, nataka nifanye hiki nifanye hiki. Anaanza anashindwa kumaliza.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho huwa nisikipendi.
Kwenye safari yoyote ya tasnia ama ya maisha huwa kuna inspiration kwenye maisha. Tukimtaja Mu tunamuona nani ndani yake?
Namuona Lamata Leah.
Oh.
Ya na kwa sababu ndo naweza nikasema ndo idol mkuu sasa wa kike kibongobongo kwa sasa.
Okay.
Ya ndo anayetikisa. Kwa hiyo lazima tu tuangalie mazuri, tumpe maua yake Lamata Leah.
Tumpe maua yake.
Na mimi huwa namwangalia sana.
Okay.
Ya kwenye upande wa uigizaji, kuigiza nampenda sana Godiva Godian.
Okay.
Ya, yani the girl ananivutia kinoma. Yani ni anaigiza mpaka una feel like
Noma. Mara mwisho kumposti Nala ilikuwa lini?
Amen. Come on.
Yeah? Amekaa pale kwenye status zako ilikuwa lini?
Miezi miwili iliyopita.
Miezi miwili iliyopita. Ilikuwa
Ila yeye mara mwisho kuniposti ni juzi.
ni juzi. Yeye bado wa moto. Kwa hiyo ishapoa.
Mimi sijapoa. Anajua, lakini baba wangu nikianzaga, yani nawaambia mpaka huyu wangu, huyu mamake kanzalia mimi.
Afu ujue hujaambia watu kwamba shida ilikuwa nini mpaka sasa hivi tuko mbali
Yani na nani?
na Nala.
Watu hakuna shida, tuko karibu.
Kweli?
Yeah.
Unaficha.
Sifichi.
Tumpigie Nala sasa hivi.
Mpigie. Bana, mpigie. We good bana, we good.
Kweli?
Yeah, we good. Ni mshikaji ambaye ananikubali kinoma noma, kwa hiyo lolote nitakalofanya tu anachukua point of consideration.
Okay.
Bana Mo, mimi nikushukuru kwa time yako sana.
Thank you, asante pia, asante zaidi.
Lakini pia la mwisho nikupe nafasi uongee na mafans wako.
Kama nilivyosema, mashabiki zangu mtegemee makubwa. Kwenye engo ya directing nadhani hamna wasiwasi na mimi. Kwenye engo ya acting pia nadhani hamna wasiwasi na mimi. So mtegemee kazi. Sitaki maneno mengi kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiproud na mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri, na ikitokea mtu amefanya kitu kibaya huwa na crush hapo hapo, yani huwa sicheleweshi. Kwa hata mimi huwa inabidi nijipe muda mwingi ili nifanye kitu kizuri. Kwa this time nimepoa kidogo, naendelea kuandaa mavitu. Kwa tegemeeni vingi vitamu vikali zaidi ya Dili. Dili nadhani mashabiki zangu wameiona.
Yeah.
Ni
So poa. Hatari.